Salam.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi alladhina man tamassaku biwalaihim faqad dhafira wa naja, wa ala ashabihi alladhina nalu bisharafi suhbatihim kulla mu'abbadin wa multaja ma afaha khalqa jidin wa sa'a hafiz bi amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, watukufu wa Islam, ndugu zangu sote tuliokusanyika hapa katika hifla hii ya maziko ya ndugu yetu ambaye kwa muda mchache tayari tumeshampeleka katika mahala panapostahiki panapoitwa barzakh, sehemu ya kisimamo cha kwanza kabisa, kama alivyosema msomaji talqini kwamba hapo ndio awwalul manzil, ndio sehemu ya kwanza ya kushukia kuelekea akhera. Yani mahala hapo ndo pana kisimamo cha kwanza, ndiyo boda ya kutoka katika ulimwengu huu na kwenda katika ulimwengu mwingine. Sasa hapo ndiyo sehemu ya boda, pana maswali yake kama hayo aliyokuwa akitajiwa na kukumbushwa ndugu yetu, na pana muda wa kukaa hapo mpaka taratibu zote za pasipoti yake na visa zake za kuruhusiwa sasa kutoka hapo kwenda katika kituo kinachofuata kwenye kisimamo kingine pia, na huko kutakuwa na maswali yake na habari yake. Kama tunavyojua viama hivi, viama tukisikia kiyama kiyama, tusifikiri kiyama ni kitu kimoja. Kiyama maana yake ni kisimamo, lakini viko viama na Mwenyezi Mungu ametaja viama vyote katika Qur'an. Kuna kiyama cha Al-Qari'ah, kuna kiyama cha Ad-Dini, kuna kiyama cha Al-Waqi'ah, kuna kiyama cha As-Sa'a. Hivyo vyote ni viama, na vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam kafahamishwa kwa kila kimoja alipotaka kukijua. Alipoambiwa Al-Qari'a, alipoulizwa wama adraka mal-Qari'a, Mtume hajui, akaambiwa yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Hiki kiyama cha kwanza kabisa. Lakini kuna kiyama kile cha fadhaa, cha watu kufadhaishwa tu, ambacho sasa hivi ndio tuko nacho, tunaishi nacho hicho kiyama cha kufadhaika. Watu wote tumefadhaika sasa hivi, hatujielewi katika dunia. Tunaishi tu sasa hivi, dunia hii iko mbele nyuma, nyuma mbele. Kadhalika matukio yake yote mnayoyaona sasa hivi katika dunia, watu hawahurumiani. Watu sasa hivi mwanamke mwanamme, mwanamke mwanamme, yani hatujuani mwanamke nani mwanamme nani. Hii yote ni fadhaa, ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu, fafazia man fi samawati wal ard yauma yunfakhu fi suri fafazia man fi samawati wal ard, siku zitakapopulizwa nyuso. Siku sio siku zitakapopulizwa baragumu. Baragumu nyinyi hamlijui ni kitu gani. Tafsiri nyingi za tarjama zinasema siku litakapopulizwa baragumu, au wengine husema siku litakapopulizwa parapanda. Sasa mbona asuri? Kama ni parapanda, mbona asuri? Na kule kwenye surati Nabai Mungu anasema yauma yunfakhu fi suri, asuri jam'u suwari au juhin. Sasa kwa nini imekuwa baragumu? Baragumu ni kitu gani? Sasa hili linawapelekea watu wengi wafahamu kwamba baragumu kama vile tarumbeta ama lile vuvuzela linalotumika kule kwenye viwanja vya mipira, unajua ndio liko vile. Hapana, hapa kuna vitu tuviweke sawa. Yauma yunfakhu fi suri, siku zitakapopuziwa nyuso. Asuri, kuna suri ya sura kwa sini na kuna asur kwa swadi. Hii asuri kwa sini ndio inatafsirika sura kama hizi za Qur'ani, surati Nabai, surati Al-Ahzabi, sura hizi. Lakini asuri kwa swadi ni picha, kwa lugha ya Kiarabu ya kawaida picha. Tutapuziwa sisi tutakapokuwa tumekufa makaburini mwetu, zitapuziwa hizi nyuso. Nyuso ndo zitapuziwa. Zikipuziwa hizi ndo sasa kama ni kufa na kama ni kufufuka.
Ni kama ulale alafu aje mtu akupuzie kwenye uso wako ushtuke kwenye usingizi, ndio itakavyokuwa. Sasa nini asuri? Asuri huwa alquran. Suri ni Qur'an, baragumu lenyewe ni Qur'ani, ndio baragumu. Qur'ani ndio baragumu, sio tarumbeta. Sasa Qur'ani itapuziwa kwenye nyuso zetu, ima tufe ima tufufuke, ima tufadhaike, ni Qur'ani. Na mkitaka kulijua hilo, waulizeni mashekhe na wazee hawa wa nyuma waliotutangulia. Ikiwa mtu amefikia katika wakati wa kutokwa na roho, ikawa hafi, huyu mtu hafi, anakuwa yupo katikati ya umauti na uhai, wa kugeuza hali, hanywi, lakini hafi. Wanafanyaje? Basi hii sura iliyotajwa hapa na msemaji wetu ambaye msimamizi wa hili jambo tulimteua, tusome surati Yasini. Hii surati Yasini na mambo mengi. Wazee wakisema haya, nendeni mkamsomee surati Yasini. Yule akisomewa surati Yasini hachukui hata sekunde mbili, anakata roho, roho inatoka. Surati Yasini inaua. Tunawaambia wale wazunguaji zunguaji, kiletewa mgonjwa yuko katika hali mbaya, usikimbilie kimbilie kumsomea surati Yasini. Unaweza ukamtoa roho mara moja, inatoa roho surati Yasini. Sawa sheikh? Surati Yasini inatoa roho. Mgonjwa aliokuwa taabani, hali yake mbaya, bora umsomee sura nyingine nyingine kama Ayatul Kursi, zile Ayatu Shifa, msomee zile, msomee surati Al-Fatiha, ndo ummu, ndo mama wa shifa. Msikimbilie hii Yasini. Ndio maana Mtume kasema iqra'u mautakum surata Yasini, wasomeeni maiti wenu sura ya Yasini. Kwa nini wasomewe maiti? Maiti hii sura ndio kwao ina manufaa mengi zaidi. Sawa? Hawa waliokuwa hai wanataka kutoka duniani kwenda akhera. Inawezekana kulikuwa kuna nafasi kidogo pale ya kujitetea tetea, mkawakosesha, mkawaondosha haraka. Kwa hivyo asuri ni nyuso, siku zitakapopuziwa nyuso, sawa eh? Yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, mtakuja nyinyi faujan fauja au zamran zamra, mtakuja makundi makundi. Kwa hivyo hilo nimependa nilieleze, lakini pia jamani, mahala hapo palipowekwa ndugu yetu ni mahala pamoja pagumu sana. Mahala hapo kama huna amali yoyote ya kukusaidia, lakini mahala hapo patakuwa ni pepesi sana kama una vitu vya kukugadi, utakuwa na protection. Na protection za hapo ni kuswali swala tano kwa wakati wake, kwa khushui na khudhui, ukasimamisha zile swala tano ambazo hizi ndio zinatangulia mbele kwanza kuangaliwa, lakini kufanya dhikri ya Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu muda wote kwa adhkari hizi zitakusaidia, lakini pia na kuisoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu Qur'ani ndio inafanya wewe uje kufufuliwa. Ndio hilo baragumu lenyewe ni Qur'ani. Kwa nini imefanywa iwe hivyo, iwe na nguvu hiyo Qur'ani? Kwa sababu Makuraishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, wao walimpinga kwa mambo matatu. Walimpinga kuwa si mtume kwanza, wakamkataa. Wakapinga jambo la pili kuwa huyu Jibril aliyomletea hiyo Qur'ani si kweli, kwa nini akajificha kwenye mapango na sisi ndo watawala wa hapa, mabwana wa hapa, asije kutuambia habari za huyu Muhammad, afu tukathibitisha ndo tukampa sisi nafasi hii Muhammad. Kwa nini akampie mapangoni akajifiche? Sawa, lakini wakaikadhibisha na hiyo Qur'ani yenyewe, wakasema ni sio ukweli, ni maneno tu ya uzushi na maneno ya mashaitani. Sawa. Sasa Mungu akaijibu hoja yao kwa surati Nabai katika vipande vitatu. Kipande cha kwanza kawaeleza wao kutokana na yale mambo matatu wanaokhtilafiana, alafu wake kwa waume akafanya hivi, akafika hapa akasema yauma yunfaku fisuri fataatuna afwaja, siku zitakapopuziwa sasa nyuso zenu, na hiyo Qur'ani mnaoikataa ndiyo itakayopuzia nyuso zenu nyinyi, mtafufuliwa.
Mwisho kabisa akawaambia tena, huyu Muhammad mnosema si Muhammad, si mtume huyo mnomkataa, basi yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku atakaposimama Jibril na malaika wakiwa katika hali ya mistari, wakiwa na nishati, la yatakallamuna, hakuna atakayezungumza, si malaika wala si kiumbe chochote. La yatakallamuna illa, wenyewe wanasema hii ni adatu istithnai, inavua maneno ya nyuma inaleta maneno ya mbele. Illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule aliyopewa idhini na Arrahman. Waqala sawaban, akasema sawa. Na Mungu kwa nini atumie jina la Arrahmani hapa? Kwa sababu huyo anayetaka kuja kuwaombea nyinyi na atakayepewa ruksa ya kusema jina lake anaitwa Rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa kuwa huyu ni rahma na mtoaji idhini na yule atakayetoa mamlaka hayo kumpa anaitwa Arrahman. Mungu kayaacha majina yote pale kuyatumia, akutumia Almalik, akutumia Alqudus, yote kayaacha, kusema hapa huyu ni rahma, nompa nafasi hii peke yake, nafasi adhimu ya kutoa shifaa na kuzungumza chochote, rahma. Basi yeye mwenyewe akajitaja akajizungumza kwa jina la Arrahmani, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye mtume pekee yale aliyopewa kuyafikisha aliyafikisha na akayathibitisha kwa macho yake kuwa yamefika. Mitume mingine yale waliopewa kufikisha hawakuyathibitisha ukamilifu wa kufika kwake. Peke yake Mtume Muhammad aliopewa kufikisha alifikisha akakamilisha, na mwenyewe Mungu akamletea maneno akasema, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Sawa, akazungumza kuthibitisha kwamba naondoka duniani nikiwa nimeshafanyaje, nimekamilisha kila kitu. Kwa hiyo nyinyi nimewaridhiwa, Uislamu ndio muufate. Mambo mawili mkishikamana nayo hamtopotea. Akasema Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu mimi, mwenendo wangu mimi. Sasa kwa hiyo watukufu wa Islamu, tumekutana hapa, kilichotukutanisha hilo jambo la ndugu yetu. Hatujui baada ya hapa atakuwa nani kati yetu sisi, hatujui. Sasa ukitoka hapa kuanzia sasa hivi, Mtume anasema kafa bil mauti mau'idha, au kwa riwaya ya Imamu Tirmidhi anasema kafa bil mauti wa'dhan. Tulitakiwa tusiseme lolote hapa baada ya kufanya hilo jambo, tusiseme, lakini kwa sababu tumeambiwa kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tumekuwa ummati bora kwa vile tukatazana mabaya na tuamrishana yaliyokuwa mema. Basi ndio kabidi Alhabibi hapa atoe nafasi kwamba ni lazima kwenye mambo yetu ya kidini, likifanyika jambo letu la kidini papatikane nasaha kidogo mbili tatu za kukumbushana. Kwa hivyo mimi sitorefusha mambo mengi zaidi. Kifo kinajulikana, tumefiwa na watu wengi, wazee wetu, mabibi zetu, Mtume Muhammad mwenyewe kaondoka, maswahaba wameondoka. Kwa hivyo ni jambo tu la kutanabahishana, lakini si jipya wala si geni jambo hili, wala si la uzushi. Kwa hivyo tunakumbushana tu, lakini hakuna asiyejua kwamba kila mtu hapo atakuja. Kwa hivyo tujiandae jamani na safari hii. Tunapotoka hapa, kila mtu mwenye madhambi yake akakae akaongee na Mwenyezi Mungu usiku wa leo, akalete toba kabisa, kwa sababu hajui muda gani atachukuliwa. Alete toba, toba ya kikweli kweli, kwamba mimi hili nililolifanya hili na hili na hili sitolirejea tena, na ayataje makosa yake yote kwa kuyataja anayoyakumbuka, hasa nilifanya hili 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 hili, akatubie, ili ikitokea akachukuliwa, basi aende kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yuko salama na apokewe kwa salama. Kwa hivyo mimi sitorefusha maneno mengi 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 twayajua, lakini kukumbushana tu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.